Kinachotukutanisha hapa leo ni habari za tunaita nishati safi, ndio? Nishati safi pamoja na habari za mpango ule wa chakula mashuleni, mambo ambayo yamekuwa yakitekelezwa na serikali tangu huko nyuma. Imekuwa ni bahati pia kwamba kuna intervention sasa kutoka kwenye taasisi na asasi nyingine za kiraia zinazosaidia kuimarisha juhudi ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali. Ni kweli kwamba serikali peke yake haiwezi. Ilitolewa maelekezo na Mheshimiwa Jafo, nafikiri Suleiman ametupitisha hapa, ile bwana wa Tanzania, kwamba Mheshimiwa Jafo akiwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira alitoa maelekezo kwamba tangu 31 Januari 2025 taasisi zote sasa, sio ukomo ule watu 100, isipokuwa taasisi zote zenye watu wanaozidi 300 zisitumie tena nishati chafu. Lakini kwa bahati mbaya unaweza ukaona kwamba wakati Mheshimiwa Waziri aliposema, wakati anajibu swali bungeni, akasema ni watu ni taasisi 551 ambazo sasa zilikuwa zinatekeleza. Sisi kama mkoa mwaka jana Disemba, tukiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Albert Chalamila, tulishirikiana na wenzetu wa shirika la madini Tanzania STAMICO kwa ajili ya kuanzisha kampeni na uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi. Sio hapo tu, nafikiri tunaambiwa tutapitishwa kwenye eneo la lishe ambalo pia serikali imechukua hatua kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashuleni huku tunakosimamia sisi wanafunzi wetu wanapata chakula kilicho bora. Serikali pia kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia waliandaa mkakati, walitengeneza mpango ambao ni unasimamia utekelezaji wa masuala ya chakula na lishe mashuleni. Kule kwenye ule mpango au ule mkakati wameeleza status ya utoaji wa huduma ya chakula mashuleni ikoje, lakini pia ni aina gani ya vyakula vinavyopaswa kuliwa kule mashuleni, ikiwemo swala la uongezaji wa madini joto. Nafikiri wao maafisa lishe wanajua zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizi intervention sasa zinazofanyika hapa kwenye taasisi hizi ni kwa ajili ya kusaidia kuunga mkono juhudi ambazo zimeshaanzishwa na serikali. Kwenye eneo la matumizi ya nishati bado hatuko vizuri sana. Kwa hiyo niwasihi walimu wangu ambao mko hapa wa zile shule 13, mwende mkawe mabalozi wazuri, mwende mkawe mawakala wema huko mashuleni na kwenye shule nyingine. Tunatamani sana mambo haya yasifanyike kwenye shule zenu peke yake. Mkitoka hapa mwende mkazisaidie shule nyingine kuzielewesha kwamba kumbe ukitumia gesi au umeme kupikia ni rahisi, ni cheaper ukilinganisha na matumizi ya nini ya kuni au mkaa. Lakini pia kiafya kwamba matumizi ya gesi au umeme kiafya ni afadhali kuliko kutumia kuni na nini na mkaa. Nawaomba na nawasihi sana tunapotoka hapa twende tukawe mabalozi wazuri, kwa sababu kama nilivyosema bado matumizi ya nishati hii sio makubwa sana. Kwa angalia kwa mfano takwimu za kimkoa, shule zinazotumia, tuna shule za serikali 610 za sekondari, lakini zinazotumia gesi peke yake sofa ni shule 37 ambayo ni sawa na asilimia 12 tu ya shule zote. Shule zinazotumia gesi na kuni, gesi pamoja na kuni wanachanganya, ziko shule 22 ambayo ni sawa na asilimia 8. Shule zinazotumia kuni pamoja na mkaa 127, asilimia 42 ya shule zote, na shule zinazotumia kuni ni shule 113 sawa na asilimia 38. Kwa hiyo unaweza kuona bado hali sio nzuri.
Tumeelekea katika kuwekeza kufadhili miradi inayoendana na matumizi ya nishati safi, na plani ni kwamba tunaenda kutekeleza mradi mkubwa wa kuwezesha shule zaidi ya 500 za sekondari na chache za shule za msingi kuhakikisha kwamba zinakuwa na nishati safi Ya kupikia. Lengo ni kuwa ndani ya miaka 5 ikiwezekana tufikie shule zaidi ya 1,000. Na hivyo kutokana na ukubwa wa mradi, tunapenda pia kuwa na wadau wengine mbalimbali tuweze kushirikiana nao. Lakini pia upande wa pili tunafadhili pia miradi ya kushirikiana na wadau wengine kufadhili miradi inayohusiana na masuala ya lishe mashuleni.
Balas, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Likwati ambao tumepewa dhamana hii ya kuwa wenyeji wa mafunzo haya ya nishati mbadala ambayo ni nishati bora. Kikubwa mafunzo yamekuja ili tuelekezwe namna sahihi ya kuwa na nishati kama ilivyo kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kipindi hiki tuwe tunatumia nishati iliyo bora na salama. Tumekuwa na utaratibu ambao tayari umewekwa na serikali kuhusiana na upatikanaji wa lishe mashuleni. Sasa changamoto kubwa katika shule zetu ni kwamba bado tulikuwa tunatumia nishati ya kuni na mkaa, kitu ambacho sasa kupitia mafunzo haya tumepata elimu ambayo imetusaidia zaidi kuweza kuhama kutoka kwenye nishati ya mkaa na kuni ili tuweze kutumia nishati iliyo bora na salama. Ukizingatia tuna baadhi ya shule hapa, tuna baadhi ya shule tofauti tofauti, tuko shule takriban 13 za manispaa ya Temeke, na katika hizo shule kuna watu wana watoto 200, 800. Kwa hiyo upikaji umekuwa ni mgumu, na vile vile inaokoa afya ya wapishi wetu ambao walikuwa wanatupikia kulingana na hali ya nishati tulizokuwa tunatumia hapo awali. Kuna imani kubwa kupitia mradi huu ambao umefadhiliwa na shirika la chakula la mpango wa chakula, itakuwa ni nyenzo nzuri kwetu kutusaidia, na hii itatusaidia sisi kama wadau wa elimu, na itasaidia vile vile kupunguza utoro mashuleni, itasaidia vile vile kuweza kuboresha afya za wanafunzi.
About providing food. It's about supporting local agriculture markets. It's about improving health, nutrition, and education. And it's also about promoting gender equality, because it's about attracting and keeping girls in schools. Recognizing the importance of the school meals, Tanzania joined the School Meal Coalition in September 2022. It is also an active member of the East African Network and Coalition, and WFP has been a partner of the government in that. I just want to mention some few statistics, which honestly I'm also discovering, but I think are very, very telling a few numbers. So for $1 US invested in school feeding, there's a return of $9. It indirectly contributes to 10% of the income of the household. So the value you transfer the school meals to the household is actually a saving of 10% of their income. It increases enrollment by 9% and attendance by 10%. In terms of health, it reduces anemia by 20%. And in terms of multiplying the economy, it creates around 1,700 jobs for every 100,000 school children fed. So, of course, nutrition is important, and based on those benefits, we're also engaging in nutrition programs thanks to funding by Private Foundation of Japan to promote the production and consumption of nutrition.
And other partners who are working tirelessly to ensure that clean cooking becomes a reality for schools, households, and communities all across Tanzania. The main goal, as you've heard, is to expand clean cooking solutions to 50 schools, impacting over 2,500 students across the country. And this initiative isn't just about technology, it's about people. It's about ensuring that children in schools, like the ones here today, have access to nutritious meals cooked in safe, clean, and sustainable ways. And it's about empowering women who are disproportionately affected by traditional cooking methods and giving them the knowledge, the tools, and resources to adopt safer alternatives. And ultimately, it's about building resilience, helping communities to mitigate the impact of climate change while improving health and livelihoods. And I really commend the government of Tanzania for its commitment to the clean energy transition and for recognising the vital role that clean cooking plays in public health, environmental conservation, and economic growth. And I want to recognise WFP, whose leadership in the school feeding programme and clean cooking initiatives is driving really impactful change in communities. And to the private sector actors and innovators present today, your role is critical in scaling up clean cooking solutions And making them accessible to more households across Tanzania. And finally, to everyone in this room, your presence today.